Usipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Kati ya swali ambalo unaweza ukajiuliza kwenye maisha yako, je, ndoa yako wewe inalindwa na nani? Mpenzi wako wewe analindwa na nani? Mume wako wewe, mke wako wewe analindwa na nani? Rafiki yako wewe analindwa na nani? Kati ya swali ambalo unaweza ukajiuliza, na ukishajiuliza sasa utajua namna ambayo itakusaidia wewe kuweza kujua. Watu wengi sana huwa wanajiamini, wanaona kwamba kama tayari nimeshapata mke, tayari nimeshapata mme, tayari nimeshapata mchumba, tayari nimeshapata rafiki. Anajiamini kiasi kikubwa sana, anaona kabisa hapa ndipo penyewe, lakini anasahau kwamba kuna mlinzi ambaye inabidi huyu mtu aambatane naye. Sasa kama hauna mlinzi, umefanya kazi bure. Ni lazima uweze kumtafuta mlinzi wa huyo rafiki yako, tafuta mlinzi wa mpenzi wako, tafuta mlinzi wa mume wako, tafuta mlinzi wa mke wako. Unajua mlinzi huyo ni nani? Mlinzi huyo ni Yesu pekee. Hakuna mlinzi mwingine. Labda pengine kama wewe mwenyewe umeamua sasa kujiingiza kwenye mambo ya kichawi, mambo ya kimizimu, mambo ya kimashetani shetani, ili sasa wewe mwenyewe unajiamini kabisa, unaona kabisa hapa utapenya, lakini ngoja nikwambie, hauwezi kupenya popote, hauwezi kufika popote usipomkabidhi Yesu maisha yako. Hauwezi kufika popote usipomkabidhi Yesu maisha yako. Mkabidhi Yesu ndoa yako, mkabidhi Yesu mume wako, mkabidhi Yesu, kwa sababu hautaweza kufika popote. Kuna namna ambayo mwenyewe unajiamini na unaona kabisa ukienda kwa waganga, ukijihusisha na mambo ya Freemason, ukijihusisha na mambo ya mizimu, unaona kabisa ukiomba mizimu inakujibu kwa haraka. Lakini ngoja nikwambie, huyu Mungu ambaye alikuleta katika ulimwengu huu, alikutuma kabisa akakwambia uje katika ulimwengu huu ufanye jambo ambalo Mungu amekuitia uweze kulifanya. Sasa kama unakiuka, kuna siku ambayo inakuja wewe mwenyewe utamtafuta huyu Mungu. Yaani utamtafuta, hakuna mtu ambaye atakuambia mtafute Mungu, wewe mwenyewe, kwa sababu utaona kabisa jinsi ambavyo reaction au shida ambazo unapitia kwenye maisha yako, na mwenyewe utaona kabisa hapa kuna kitu nimepungukiwa.
Usipokaa sawa, kuna mwizi ambaye anakuja katika maisha yako.
Anakuja kuiba ndoa yako, anakuja kuiba mchumba wako, anakuja kuiba biashara yako. Baada sasa ya mwizi huyo kuiba, utaona mafarakano, utaona changamoto, utaona vilio, utaona changamoto nyingi sana ambazo zinakuja kwako. Utajua kabisa hapa mwizi amepita, amenyakua ndoa yangu, amenyakua mume wangu, amenyakua mchumba wangu, amenyakua rafiki yangu. Unaona kabisa mambo hayaendi sawa. Unaenda huku haupati chochote, unaenda huku hamna chochote, unaenda huku hamna amani yoyote. Kumbe mwizi tayari ameshaiba, ameshanyakua, kwa sababu wewe mwenyewe haujaweza kuweka ulinzi, wewe mwenyewe haujaamua kutengeneza mlinzi wa nyumba yako, haujaamua kutengeneza mlinzi wa vitu vyako. Sasa huyo ambaye anakuja, yeye ana nguvu. Sasa na wewe ni lazima uweze kuwa na mbinu nyingine. Mbinu nyingine ambayo itakusaidia wewe ni kuwa na Yesu tu. Hakuna mbinu nyingine ambayo itakusaidia, kwa sababu kwa Yesu kuna nguvu zaidi ya huyo mwovu. Kuna nguvu zaidi ya huyo ambaye anaiba vitu vyako, zaidi ya huyo ambaye anaiba ndoa yako. Mwamini Mungu. Akishaona kabisa wewe umetulia, unaenjoy maisha, unaona tayari una pesa, una kila kitu kwenye maisha yako, unaona sasa kila kitu wewe umewini kwenye ulimwengu huu, unajiona wewe ndo wewe. Sasa hapo ndipo mwizi anakuja, anakutumikisha, anakupelekesha, kwa sababu anajua kabisa umerelax, umetulia, umekuwa ni mtu ambaye umerelax kwenye vitu vyako. Hautaki tena kujishughulisha na mambo ya Mungu, hautaki tena, kwa sababu hata jinsi ambavyo Mungu alivyokuleta katika ulimwengu huu na akataka umtumikie, akasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya mengine mtapata kwa ziada. Ila sasa wewe umeamua kukiuka, ukasema kwamba ngoja kwanza nitafute mimi mambo yangu mimi, pesa, nitafute mambo ya kwangu kwanza, alafu sasa ufalme wa mbinguni nitautafuta uzeeni. Ufalme wa mbinguni nitautafuta baadaye, baada ya kwamba tayari nimeshashiba, tayari nimesha enjoy, tayari nimeshapata vile ambavyo nilikuwa natamani kuvipata. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulifanya kwenye maisha yako, cha kwanza kabisa, mpende sana Mungu. Kwa sababu ukimpenda Mungu, haya mengine atakupatia, yatakuwa ni ya ziada. Kwa sababu yeye Anaweza akachukua yeye, anaweza akakupa, na akikupa wewe hakuna mtu yeyote ambaye atakuja kunyang'anya. Tofauti na binadamu, akikupa binadamu mambo yake ni ya kimasharti. Akikupa hela anahitaji mbinu nyingine ya wewe kufanya ili uweze kurudisha. Kwa mfano, unataka hela na hauna hela, lazima uende ukaombe kazi sehemu fulani ili uweze kufanya kazi hiyo upate hela. La sivyo hamna chochote, uweze kupata chochote. Kwa binadamu ni kwamba nipe nikupe, ndio binadamu wa siku hizi. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kukaa karibu na Mungu. Kaa karibu na Mungu ili ukiwa karibu na huyu Mungu atakukutanisha na watu sahihi, atakuunganisha na watu sahihi ambao watakuwa msaada wako katika maisha yako, ambao watakusaidia hata kwenye hizo changamoto ambazo unapitia. Lakini pia jambo ambalo ni la muhimu sana, kaa karibu na Mungu. Acha vitu, acha kutegemea vitu, acha kutumikia vitu, acha kuabudu vitu, kwa sababu vitu hivyo utaviacha tu, vipo na utaviacha katika ulimwengu huu. Wewe ni wa mbinguni. Sasa unatengenezaje mazingira ya wewe kuweza kufika mbinguni? Ni lazima uweze kuanza sasa. Anza leo hii, anza sasa. Anza katika umri huu wa ujana, anza katika umri huu ambao upo nao sasa, umri wa utoto. Anza sasa, mtafute Bwana ili hata baadaye taa yako iendelee kuwaka, isizimike njiani, iendelee kuwaka. Bwana awe pamoja na wewe katika maisha yako.